Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie funga zetu. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie swala zetu, visimamo vyetu na visomo vyetu, na atuwekee katika mizani ya mambo mema siku ya Kiyama. Katika muda huu mchache tutaishi na aya katika surati Yasin, aya ya 13. Ukiweza kushika msahafu na kufuatilia basi itakuwa bora zaidi. Aya ya 13 katika surati Yasin. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: wadrib lahum mathalan ashabal qarya idh ja'aha al-mursalun. Wadrib lahum mathalan ashabal qarya, na wapigie ummati wako mfano yale yaliyopitika katika kijiji cha watu wa ashabul qarya, watu wa kitongoji. Idh jaaha, kilipofikiwa hiko kitongoji, almursalun, na mitume. Wadrib lahum mathalan ashabal qarya, wapigie watu wako mfano, na wewe pia ujipigie mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashab alqarya, kujipigia mfano na watu wa kitongoji. Kijiji hiki hakijulikani ni kijiji gani. Mufasirina wametaja ni kijiji kadha na kadha, lakini ilivyo alibratu bima jara, mazingatio ni yale yaliyotokea katika kijiji hiki, na ingakuwa kuna faida katika kukitaja basi Mwenyezi Mungu hangawacha kukitaja hiki kijiji, lakini hakikutajwa. Sasa Mwenyezi Mungu ataka Mtume sallallahu alaihi wasallam ajipigie mfano. Kitongoji hiki kilitumiliwa mitume watatu, yeye ulimwengu mzima huu umetumiwa mtume mmoja, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadrib lahum mathalan ashab alqarya, na wapigie watu wako mfano wa watu wa kitongoji. Idh jaaha, kilipofikiwa hiko kitongoji, almursalun, na wajumbe wanaotoka kwa Mwenyezi Mungu. Baadhi ya mufassirina wanasema hawa mitume walitumwa na Nabii Allah Isa alayhi salam, lakini dalili na Qur'ani inaonesha hawa ni mitume walitumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanzo wa sura ilisema innaka la minal mursalin, hakika ya wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa wale waliotumwa na Mwenyezi Mungu wakapewa ujumbe. Na hapa aya inasema idh jaaha, walipofikia ama walipokuja katika kitongoji hiko, almursalun. Sasa almursalun hawa ni wale wale innaka la minal mursalin. Sasa kaulu sahihi kwamba ni mitume waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala sio ni mitume waliotumwa na Nabii Isa alayhi salam. Yani Mwenyezi Mungu aliwatuma kupitia Nabii Isa alayhi salam, bali ni Mwenyezi Mungu aliwatuma moja kwa moja. Idh arsalna ilayhim ithnain, pindi tulipowatumiliza watu wa kitongoji hiko. Hapa pia ni dalili nyingine kwamba hawa wametumwa na Mwenyezi Mungu. Idh arsalna, pindi tulipotumiliza, ilaihim, kuwatumilizia watu wa kijiji, ithnaini, mitume wawili, fakadhabuhuma, wakawakadhibisha mitume hao wawili, fa'azzazna, tukawatilia nguvu mitume hao wawili, bithalithin, kwa mtume watatu, faqalu, watu wakasema mitume, inna ilaikum mursalun, sisi kwenu nyinyi ni mitume, sisi ni mitume kwenu nyinyi. Sasa turudi aya ya kwanza, utaona Mwenyezi Mungu anasema wadrib lahum mathalan ashab alqarya idh jaaha. Hii idh jaaha ha inarudi kwa qarya, na kitongoji huitwa kijiji, huitwa kitongoji kama kina watu ama hakina, huitwa kitongoji. Sasa aya ya kwanza inasema walipotumwa katika kijiji, kitongoji, katika kitongoji, kijiji, village. Na sasa walipotumwa katika kijiji kinaweza kuwa kina watu ama hakina watu.
Katika aya Suratul Baqara inasema, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha faamatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu. Aya katika Suratul Baqara inaeleza yule aliyopita katika kijiji ambacho hakina watu, lakini kikaitwa qarya hivyo hivyo. Sasa hiki hakijatajwa mwanzo kina watu ama hakina. Idh jaa ahal mursalun, kilipotumiliziwa mitumwa hiko kijiji. Aya inayofuata inaonyesha kwamba kijiji kina watu, kitongoji kina watu. Idh arsalna ilayhim, tulipowatumiliza kwao wao. Ilayhim sasa ahlul qarya. Naam, ahlul qarya. Tumesema qarya inaweza kuwa ina watu ama haina, lakini ilipokuja idh jaa, tumewatumiliza ilayhim, yani ahlul qarya. Fakadhabuhuma, pia imeonyesha walokadhibisha ni watu. Naam, wakawakadhibisha mitume wawili. Fa'azzazna, tukawatilia nguvu. Taazizi hapa si kuwatilia nguvu wale mitume wawili wakawa watatu wakawa na nguvu zaidi, wanaweza kupambana na watu wa kijiji. La, nguvu iliyotiwa hapa ni nguvu nusratul haq, nusratud da'wa. Inawezekana watu wakawa wanafanya da'wa kwa fikra fulani na kuleta aqida, ikawa nguvu wale watu wakiuliwa, ile aqida ikapata nusra. Sasa nguvu iliyokusudiwa hapa si kwamba ni wawili tumeongeza watatu. Ndio utaona Qur'ani haikusema fa'azzaznahuma, tukawatilia nguvu wao wawili shakhsia, la, tukatilia nguvu katika dawa yao mtume mwingine. Na inawezekana mitume wakashindwa wakauawa, lakini dawa ikashinda. Yani leo ukisikia kuna Hamas wanasema wataimaliza kuwaua viongozi wa Hamas, lakini mwisho wanajirudia wanasema Hamasa ni fikra, Falestina wote ni hamasa, nchi za Kiislamu wote ni hamasa. Kwa hivyo kupigana na fikra huwezi. Sasa na Mwenyezi Mungu hapa ametilia nguvu nusratul haqi wa da'wa, sio kwamba ameatilia nguvu kuzidisha namba yao, hawawezi kupambana na wale. Fa'azzazna, na kama ni kuzidisha namba ndio nguvu, angasema fa'azzazna huma, tukawaongeza wale wawili, tukawaongezea mtu mmoja. Fa'azzazna, tukaongeza mtu watatu kunusuru dawa. Faqalu, mitume wote safu moja wakasema inna ilaykum mursalun, sisi ni mitume kwenu nyinyi. Qalu, watu wa kijiji qarya wakajibu, ma antum illa basharun mithluna, nyinyi hamkuwa isipokuwa ni watu mfano wetu sisi. Hawakukataa kuwa si watu, lakini wamekataa utume, kwamba nyinyi, yani ankaru nubuwa, kwamba nyinyi si mitume. Naam, in antum illa basharun mithluna, nyinyi ni wanadamu kama sisi. Wama anzala arrahmanu min shay'in, na Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote, hakuwa amewachagua nyinyi wala amewateremshia sharia. Naam, wama anzala arrahmanu min shay'in in antum illa takdhibun, hamkuwa nyinyi isipokuwa ni watu warongo. Kwa hivyo kwanza walikanusha si mitume, na wakakanusha kuwa Mwenyezi Mungu hakuteremsha kitu, na wakasema nyinyi ni warongo. Mitume hupambana na maneno mazito mazito, lakini wakasubiri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam apigiwa mfano wa watu hawa mitume wale watangulia, ili kuthubutisha moyo wake ukite, awe na subra kwa maudhiko atakayoyapata kutoka kwa Makureishi na watu wake. Naam. Ma antum illa basharun mithluna. Qur'ani yaeleza mara nyingi mitume wanakadhibishiwa utume wao, lakini hawakadhibishiwi ubinadamu wao.
Takuta ya nyingine anasema in huwa illa basharun mithlukum, in huwa illa basharun, in huwa illa rajulun, in huwa illa rajulun, au utaona abasharun yahdunana. Hivi Mwenyezi Mungu atume mtu basi atuongoze, si angatuma malaika? Naam. Au katika Suratul Mu'minun Mwenyezi Mungu anasema in huwa illa basharun yuridu an yatafaddala alaykum, huyu ni mwanadamu tu anataka kujiinua awe ni bora kushinda. Sasa watu waliotangulia walikuwa hawakatai ubinadamu wa mitume yao, lakini walikuwa wanakataa utume wa mitume yao. Leo unaweza kukuta mtu anakataa ubinadamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema yeye si mwanadamu, utasemaje kama wewe? Na yeye anasema katika Qur'ani, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, mimi ni mwanadamu tofauti, yuha ilayya, naletewa wahi. Wama anzala arrahmanu min shay. Hapa wanakiri kwamba yuko Mwenyezi Mungu, pamoja na kuwa wanaabudu masanamu, lakini wanakiri kwamba yuko Rahman. Wanasema wama anzala arrahmanu min shay, na hakuteremsha Arrahman, yani mwingi wa rehema, mwenye kurehemu viumbe vyote duniani, hakuteremsha lolote. Naam, ni kama aya nyingi watu wanakubali kwamba Mwenyezi Mungu yuko, lakini hawamwabudu. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ukiwauliza nani aliumba mbingu na ardhi, wanasema ni Mwenyezi Mungu. Na hawa nao wanakubali Mwenyezi Mungu yuko, lakini hakuteremsha kitu. Na siku ya Kiyama watakuja kuyazungumza haya walioyazungumza. Suratu Tabaraka inasema kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Qur'ani inatilia nguvu baadhi, kutilia nguvu aya nyingine, aya inatilia nguvu aya nyingine. Lau ukisoma Suratu Tabaraka watakavyosema siku ya Kiyama, ndivyo vile walivyosema walipokuwa duniani katika Suratu Yasin. Kullama ulqiya fiha, kila watakapokuwa wanatupwa ndani ya moto wa Jahannam, faujun, makundi ya makafiri, saalahum khazanatuha, watawauliza wao wale malaika wa motoni, alam yatikum nadhir, hamkujiliwa na mitume wenye kuwahofisha siku kama hii? Watakiri, watasema qalu bala, watasema kwa nini walitufikia? Qalu bala qad jaana nadhir, kwa nini? Hakika walitufikia mitume, lakini fakadhabna, tukawakadhibisha. Na Suratu Yasin nasemaje? Fakadhabuhuma qalu ma antum illa basharun mithluna wama anzala arrahmanu min shay'in in antum illa takdhibun. Na hapa watasema qad jaana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Na hapa walisema wama anzala arrahmanu min shay, na tukasema Mwenyezi Mungu hakuteremsha lolote. Qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir, tukamwambia mitume nyinyi mko katika upotofu. Naam. Na huku alisema wama anzala arrahmanu min shay in antum illa takdhibun. Qalu ma antum illa basharun mithluna wama anzala arrahmanu min shay in antum illa takdhibun. Qalu, mitume wakajibu, rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun. Qalu, mitume wakasema watatu, rabbuna, mola wetu, ya'lamu, anajua, inna, hakika yetu sisi, ilaykum lamursalun, kwenu nyinyi ni mitume. Mwenyezi Mungu anajua. Tosha elimu ya Mwenyezi Mungu kwa ametuchagua na anatujua, hatuna haja nyinyi mtutambue. Na kazi yetu, wama alaina illa albalaghul mubin. Wama alaina, na hakuna jukumu juu yetu sisi, illa albalaghul mubin, isipokuwa ni kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa njia ilo wazi, watu wafahamu. Hiyo ndo kazi yetu. Sasa mkiamini ni sawa, msipoamini ni sawa. Sisi hatutaulizwa kwa nini hamkuamini, kama wale ashabu sabti walisemaje? Qalu ma'dhiratan ila rabbikum. Wale walipowalaumu, kwa nini mnajichokesha kuwalingania hawa? Wakasema sisi tunajiondolea Udhuru kwa Mwenyezi Mungu, tusije tukaulizwa kwa nini hatukuwakataza. Na hawa wanasema wama alaina illa albalaghul mubin, hili ndio jukumu letu, ni kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa njia iliyo wazi. Qalu, watu wa kijiji hawa wakaendelea wakasema, inna tatayyarna bikum, sisi tumepata ukorofi, tumepata nuksi kwa sababu yenu nyinyi. Mvua imesimama, mimea imekufa, biashara imezorota. Yote haya yamesababishwa na kutuambia tumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, tuachane na kuabudu masanamu. Njia ya sawa ni hii. Hii imetuletea sisi ukorofi. La in lam tantahu, ikiwa hamutakomeka, lanarjumannakum, tutawapura mawe. Naam, tutawapiga, tuwapure mawe, tuwatoe katika mji. Wala yamassannakum, na hakika itawafikieni nyinyi, minna, kutoka kwetu sisi watu wa kijiji, adhabun alim, adhabu iliyo kali. Naam, hawa wametishia walinganizi wa Mwenyezi Mungu, mitume ya Mwenyezi Mungu. Mitume ya Mwenyezi Mungu wana kazi ngumu sana. Hawa wametishiwa maisha yao, na ni ujumbe lazima wafikishe, wasiogopeshwe na watu wakawacha kulingania. Na bila shaka maneno mazito haya, lao yakienda kushtakiwa kwa polisi, huyu mtu atashikwa tu, amenitishia maisha, atanipiga mawe paka nife, na ataniundia grupu kali la kunipiga. Naam, wala yamassannakum minna adhabun alim. Lakini mitume hawatishiki, na walijibu kwa kila umakini na thika kumtegemea Mwenyezi Mungu. Wakasema qalu ta'irukum, mitume wakasema ule ukorofi wenu ma'akum, uko kwenu nyinyi wenyewe mmeusababisha. Mnaabudu asiyefaa kuabudiwa, na sisi tunawalingania mnatutukana, nyinyi mnafanya mabaya. Naam, lau kama mnafanya mazuri hakungakuwa na ukorofi. Wa law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa, lau watu watalingamana katika njia iliyonyoka kikamilifu, basi Mwenyezi Mungu atateremsha maji yenye baraka, maisha yatakuwa mazuri. Sasa ukorofi huu ni ukorofi wenu wenyewe. Qalu ta'irukum ma'akum a in dhukirtum, kwa kule sisi kuwakumbusha na kuwahofisha na kuelekeza njia ya sawa, tumekuwa sisi ni wakorofi. A in dhukirtum bal antum, bali nyinyi, bal antum, bali nyinyi ni watu muko katika ada ya kufanya israfu. Bal antum qaumun musrifun, ni watu ambao mmezoea kufanya israfu katika maasiya, mmezoea kufanya israfu katika kumkosea Mwenyezi Mungu. Bal antum qaumun musrifun. Wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin. Wajaa, na akaja, min aqsa almadinati, mtu anayetoka mwisho wa mji, rajulun, mwanamume, yas'a, anakuja haraka haraka. Qala, alipofika pale watu walipo pamoja na mitume, ya qaumi, akasema enyi watu wangu, ittabi'ul mursalin, wafuateni hawa mitume. Wajaa min aqsa almadina. Kisa kilipoanza kiliitwa ni qarya, ni kijiji. Kijiji hiki ni kikubwa, na kijiji kikuwa kikubwa kinafaa kuitwa mji na inafaa kuitwa kijiji. Au mji mwanzo ilipoanza kisa ilikuwa ni kidogo, siku zilivyoendelea na miaka kuendelea, basi mji ukapanuka ukaitwa mji. Sasa ukatoka katika kijiji ukaitwa mji. Zote ni maana zinakubalika. Wajaa min aqsa almadinati, na akaja mtu anayetoka mwisho wa mji, mji mkubwa umekuwa mji sasa. Rajulun, mwanamume huyo, yasaa, anakuja haraka, amebeba hamu ya dawa na amejitokeza katika hali ngumu sana, situation ngumu sana. Mitume wanataka kupigwa, mitume wanataka kutolewa mji, mitume wametishiwa kuuawa. Katika hali hiyo mtu akatoka na bila kuogopa litakalompata, kueleza akida yake na kusema Yeye anaunga mikono mitume na kulingania yale yanayolinganiwa na mitume. Bila shaka ni mwanamume kweli huyu, na Qur'ani ikamwita rajulun. Naam, sio yote anayeweza kujitokeza katika hali kama hii. Naam, yani lau serikali tu ikitoa warning wale ambao tutatafuta watu fulani tuwashuku ni magaidi, basi mtu aweza kukosa imani hata ndevu asiweke. Naam, hata ndevu asinini, lakini huyu anahatarisha maisha yake, amejitokeza na anakuja mbio, amebeba hamu ya dawa. Anasema wajaa rajulun min aqsa almadinati, wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a. Qala, alipofika, ya qaumi, akawaita watu wake kwa jina zuri, enyi watu wangu, ittabi'ul mursalin, wafuateni hawa mitume kama mtaka kuokoka. Katika sura nyingine imekuja wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qala ya Musa innal malaa. Sasa hapa imekuja wajaa min aqsa almadina na kule imekuja wajaa rajulun min aqsa almadina. Tofauti, wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a, kwamba huyu mtu ametoka kule mwisho wa mji, lakini wajaa rajulun min aqsa almadina ni kwamba huyu mtu anaishi mwisho wa mji amekuja. Inawezekana alikuwa anatoka huko ndio amekuja kwa Musa, au alikuwa mjini tu lakini asili yake ni. Sasa umeona tofauti? Yani ukisema wajaa min aqsa almadinati rajulun, kwamba alitoka moja kwa moja huko anapoishi mwisho wa mji mbio mbio, na wajaa rajulun min aqsa almadina, huyu mtu sehemu anaoishi ni mwisho wa mji. Sasa wakati ule wa kumuona Musa inawezekana alikuwa hata hatoki katika sehemu yake. Naam. Na huyu mtu aliotoka huyu wa suratu Yasin ametoka amebeba hamu ya dawa, kuiokoa dawa. Na yule wa Musa alayhi salam, Musa hajakuwa mtume, ametoka kuja kumuhadharisha mtu wa kawaida, maanake alikuwa hajatumilizwa. Alipiga jamaa ngumi, ngumi ilikuwa na wizani mzito sana, mpaka yule jamaa akafa. Sasa kukatokea warrant ama wanted, huyu mtu ashikwe. Sasa huyu akapata zile habari, akaja kumwambia Musa. Sasa kuja kwake huyu ni kumhadharisha Musa, na kuja kwake huyu ni kuja kuwalingania watu na kusimama na mitume. Kwa hivyo kazi zao pia ni tofauti. Bila shaka kazi ya huyu mtu wa suratu Yasin ni bora zaidi na ni ya hatari zaidi. Ile ni kumhadharisha, hatashikwa, hatapigwa. Huyu atapigwa bila shaka, watu hawatamwacha. Wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala, akasema ya qaumi, enyi watu wangu, ittabi'u almursalin, mfuateni wajumbe wa Mwenyezi Mungu. Bila shaka mitume wa Mwenyezi Mungu walifanya kazi yao, maanake walisema wama alaina illa albalaghul mubin. Halafu wajaa min aqsa almadina, bila shaka dawa ilifika kule na akaamini, na haikufika hivi hivi, hakukuwa na masimu, hakukuwa na vyombo vya habari. Bila shaka dawa na balagha ilifanywa, ile kubalighisha kama walivyosema wama alaina illa albalaghul mubin. Alipofika akawaambia ittabi'ul mursalin, wafuateni hawa mitume ya Mwenyezi Mungu. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun, wafuateni mitume ambao kwamba hawataki kwa kazi yao malipo kutoka kwenu. Wa hum muhtadun, na wao wameongoka. Kwa hivyo mkiwafuata na nyinyi mtaongoka. Sifa tatu muhimu kwa mlinganizi zikiweza kupatikana, basi dawa yake itakuwa na athari. Ya kwanza, ittabi'u man la yas'alukum. Ittabi'u, hawa ni mitume, na mlinganizi awe naye ni amerithi mitume, amerithi elimu, ana elimu. Halafu la yasalukum ajran, ni dai anajitegemea mwenyewe, hataki kulipwa. Wahum muhtadun, na ni dai mwenye msimamo, yuko katika uongofu. Sifa ngapi hizo? Tatu. Kwanza awe Hawa ni mitume, lakini yeye awe amerithi ile elimu ya mitume. Pili, asitoe mauidha baada ya mauidha, basi ndugu Waislamu, sina futari leo. Siku ya pili akisimama sina futari, siku ya tatu watu watamkimbia. Kwa hivyo dawa mzuri ni ile la ittabi'u man la yasalukum ajran. Ya tatu muhtadun, awe ameongoka, ana istiqama, anafuata yale anayoyajua. Ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtadun. Hamuna hasara mtapata mkiwafuata. Hawataki malipo kwenu nyinyi, na wanawaleteeni mambo mazuri ya kuwaongoza katika dunia yenu na akhera yenu. Sasa baada ya kusema maneno haya, watu wake wakamuuliza, kwani wewe umewacha dini yetu? Kwani wewe umewafuata hawa mitume? Wewe umewaamini hawa mitume? Hayakuelezwa haya, lakini aya inayofuata ni jawabu ya haya maswali. Naam, wewe huabudu tena miungu yetu? Akawajibu, wama liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Wama liya la, na ni kitu gani? Kwa nini mimi? Wama liya la, yani ni kwa nini mimi a'budu, simwabudu alladhi, ambaye kwamba fatarani, aliniumba mimi, wa ilayhi, na kwake yeye, turjaun, tutarudi. Sasa ni kama kujibu yale maswali ambayo hayakutajwa. Ni kwa nini mimi simwabudu yule, mwataka niwaabudu hao, siwaabudu tena mimi? Kwa nini simwabudu yule alioniumba, na kwake yeye tutarudi? Haya ni kama maneno tunaoyasema wakati wa msiba. Inna lillahi, sisi ni wa Mwenyezi Mungu, tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, tunatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na huyo amesema a'budu alladhi fatarani, fatarani ndo inna lillahi wa ilayhi turja'un, na sisi kule tunasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Maana ni moja, hata kama alfadhi zina tofautiana. Wa mali la a'budu alladhi, na kwa nini mimi simwabudu yule ambaye kwamba ameniumba na kwake yeye tutarudi. Wa ilayhi, na kwake yeye, turjaun, tutarudi. Wa mali la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turjaun, na kwake yeye tutarudishwa. Aattakhidhu min dunihi alihatan in yuridni arrahmanu bidhurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'an wala yunqidhun. Aattakhidhu, hivi mimi nifanye, min dunihi, asiyekuwa yeye Mwenyezi Mungu, aliha, kwa ni mola kuabudiwa. In yuridni arrahmanu, ikiwa Mwenyezi Mungu amenitakia jambo kwa hikma yake na huruma yake, bidhurrin, jambo ambalo ni madhara kwangu mimi, la tughni anni shafa'atuhum, miungu yenu haitanisaidia kwa chochote. Naam, shay'an wala yunqidhun, wala haitaweza kuniokoa mimi, na mwabudu yule ambaye anaweza kuniokoa. Inni, hakika yangu mimi, idhan la fi dhalalin mubin, nitakuwa niko katika upotofu ulo wazi ikiwa nitaabudu hiyo miungu yenu. Kwa taarifa yenu jueni haya, inni amantu birabbikum fasma'un. Baada ya kuwaelezea kuonesha yeye anaabudu Mwenyezi Mungu, akawaelezea kwa uwazi zaidi. Habari ni hii, jueni ya kwamba inni amantu birabbikum, mimi nimemwamini Mola wenu, fasma'un, basi sikilizeni haya, jueni haya, musikilize. Jamaa hawakumwata, walimshambulia, wakampiga mpaka wakamuua. Naam, tulisema huyu mtu alikuwa ni shujaa kweli, mwanamume wa kweli, bila kuogopa natija alikuja, na kweli aliuawa. Qurani kuonesha kuwa ameuawa inasema qila dukhulil janna, alipokufa aliambiwa ingia peponi. Qila dukhulil janna, akaambiwa ingia peponi na malaika. Qala, akasema ya laita qaumi ya'lamun, laiti watu wangu walionipiga wakaniua wangajua mazuri nayaona peponi. Pengine utasema pepo mtu ataingia baada ya kufufuliwa na kuhesabiwa, ndio kama ni mwema aingie peponi. Huyu kwa kufa tu amepewa bishara anaenda peponi. Naam, ni kama aya nyingi Mwenyezi Mungu anasema Alladhina tatawaffahumul malaikatu tayyibina yaquluna salamun alaykum udkhulul janna. Alladhina tatawaffahumul malaikatu tayyibin, wale ambao watatolewa roho na malaika wazuri. Wakati wanatolewa roho wanapewa bishara kabisa, salamun alaykum, amani juu yenu, udkhulul janna, ingieni peponi. Pepo gani iliyokusudiwa wakati wa kutolewa roho? Pepo iliyokusudiwa ni pepo iliyoko kaburini. Kaburini utaulizwa maswali, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Naam, Mwenyezi Mungu anamthubutisha muumini wa kweli alotenda mazuri, wakati anamthubutisha kwa kaulu thabit hapa duniani wakati roho inatoka. Wa fil akhirah, na kaburini, maswali matatu atayajibu vizuri: man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka. Naam, atajibu vizuri. Sasa atakapomaliza kujibu maswali, Mwenyezi Mungu kuna mambo manne au matano atayaona pale pale peponi, pale pale kaburini. Kwanza Mwenyezi Mungu atasema sadaqa sadaqa abdi, mja wangu amesema kweli, mimi ndio Mola wake na alikuwa akiniabudu. Sasa mfungulieni pepo aione, na harufu nzuri ya peponi ingie kaburini kwake, na mumtandikie mabusati ya peponi, na mumveshe nguo za peponi. Sasa hiyo ndio pepo, yuko pale lakini anaiona ile, akifufuliwa ataingia. Kwa hivyo udkhulul janna ay la budda sayadkhulul janna, kwamba hakuna shaka yeye ataingia wapi? Peponi. Na mukaddima wa kuingia peponi uko kaburini. Ndio anasema qila dukhulil janna, wakaambiwa ingieni peponi. Mtaanza na utangulizi kaburini, kisha mtaingia baada ya kufufuliwa na kuhesabiwa. Qila dukhulil janna, qala, raha alizoziona kaburini alisema ya laita qaumi ya'lamun, natamani laiti watu wangu wangayajua haya. Watu wanaogopa kaburi, lakini kaburi ni zuri kwa mtu mzuri, kaburi ni baya kwa mtu mbaya. Kaburi litamkaza kafiri, mtu mbaya takazwa kwa nguvu, na litamkaza mu'min, lakini ni kama mtoto alomkosa mama alomkosa mtoto wake kwa muda mrefu. Sisi tutatokana na ardhi, na ardhi ni mama yetu. Alam naj'alil ardha kifata ahyaan wa amwata, je, hatukujalia ardhi ndio mlezi wenu kwa walio hai na waliokufa? Sasa muumini atabanwa, lakini kubanwa kwa huruma na kupendwa bila kuumia. Lakini mbaya atabanwa, mbavu ya huku iende huku na ya huku iende huku. Sasa ni tofauti katika kubanwa kwao. Ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi, kwa msamaha alionipa Mola wangu, waja'alani minal mukramin, na akanijalia mimi ni katika wale waliokirimiwa, Mwenyezi Mungu aliwafanyia takrim. Alitambua kwamba yote nilopata haya ni fadhila na rahma kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maanake amali unaoifanya yote haiwezi kulipa neema ndogo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kule kutulipa pepo ni fadhila kutoka kwake yeye. Ndio anasema waja'alani minal mukramin, akanijalia Mwenyezi Mungu ni miongoni mwa wale aliowakirimu. Na alikuwa na unyenyekevu na tawadhu, Hakujiona yeye ndo namba 1 kwa Mwenyezi Mungu. Anajua kuna wengine wametangulia ambao ni watukufu wamekirimiwa, na mimi akanijalia ni miongoni mwao. Lugha ya upole na kuonesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Ni kama Nabii Allah Suleiman, qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mata, mwisho akasema wa alhiqni bisalihin, unishikanishe na wema. Mtume ni mtu mwema, lakini anasema kwamba wako wema zaidi yake yeye. Waja'alani minal mukramin. Wama anzalna, Mwenyezi Mungu anasema wama anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas samai wama kunna munzilin. Wama anzalna, Na wala hatukuteremsha ala qaumihi, kuwateremshia watu wake, min ba'dihi, baada ya kufa kwake wakamuua, min jundin minas samai, hatukuteremsha jeshi kutoka mbinguni, maskari kutoka mbinguni. Wama kunna munzilin, na hatukuhitaji kuteremsha malaika kuadhibu hawa watu. Kuna maneno yanakuja ya kuonesha hawa si kwa kuteremshiwa malaika, hawa ni watu wadogo sana. In kanat illa sayhatan, haikuwa katika kuangamiza wao isipokuwa ni ukelele mmoja wa Jibril. Ukelele tu, haina haja kuteremsha maskari, ukelele mmoja. In kanat illa sayhatan wahida, haikuwa katika kuangamiza wao isipokuwa ukelele mmoja wa Jibril. Fa idhahum khamidun, kitamaka wote wamekauka, washakufa. Naam, ukelele mmoja tu wa Jibril alayhi salam. Kwa hivyo hiki ndiko kisa cha Ashabul Qarya kenye mazingatio makubwa na chenye kuonesha umuhimu wa kusubiri katika dawa na umuhimu wa kusimama na wale wanaofanya dawa wa kweli na umuhimu wa kusaidia dawa kwenda mbele. Hakuna amali nzuri kama kusaidia na kuchangia katika dawa. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie innal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam, tutatoa nafasi ya maswali kama tutakuwa na maswali.